Kama tunavyoona hapa maeneo ya Dundani Mkuranga, patashika limetokea gari aina ya lori la mchanga sekeseke na haisi, balaa kubwa kutokea. Majeruhi wanne mpaka sasa hivi wapo katika hali mbaya, waliokufa ni watu 14. Trafiki bado wapo hapa wakihangaika na hali hii ambayo inatikisa maeneo haya. Usisahau kwamba sasa hivi kumekuwa na ajali nyingi zinazosababishwa na uzembe wa madereva wa magari. Hapa tuko eneo la Dundani Mkuranga ambako sekeseke limetokea. Mpaka sasa hivi tunapozungumza hapa, trafiki yuko katika hali ya kuhangaika kuresolve, kuondosha hali hii ilivyo, maana ni ugumu wa matukio yalivyo. Mpaka sasa haijulikani hawa watu wanne ambao ni majeruhi namna gani wanaendelea, maana wameshakimbizwa hospitali. Naona trafiki hapa akipapizana kidogo na dereva wa gari aina ya Costa kutokana na ukaidi ambao ameufanya. Hali ni tete eneo la tukio. Usisahau kusubscribe channel yetu kwa ajili ya matukio mengine ambayo yanaweza kutokea muda wowote na tutakupasha ipasavyo. Subscribe for more. Naona sasa magari yameanza kutoka maana tangu tukio kutokea ni dakika kadhaa sasa, na foleni imeanza kupungua eneo la tukio. Mpaka sasa sijapata taarifa yoyote kutokana na majeruhi waliopatikana hawa wanne, nani kinaendelea nini, lakini mwanahabari wetu bado anaendelea kufuatilia ipasavyo tukio hili. Atakapotutumia matangazo mengine na picha kwa njia ya WhatsApp, tutakuonyesha na kukujulisha lingine linalofuata. Usisahau kusubscribe channel yetu kwa habari nyingine moto moto.